Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, inshallah dakika 10 tafsiri khutba. Khutba inwani ilikuwa muhasimu siku kiyama ambayo wewe hujui watakusimamisha mbele ya mahakama ya Allah. Watu watakushtaki siku kiyama, wewe mbele wa Allah na wao watu hao humjui, na mwingine hata inawezekana hujawahi kumuona hao watu. Ndugu zanguni, Allah Qur'ani ameshusha ile sisi tufanye tudabbar, mzingatio. Qur'an unasoma takiwa ujue Allah anasema nini, sio unasoma tu kama unasoma gazeti. Na hivi Allah ameshusha Qur'ani kwa ajili watu Waislamu wa muumini, wakati wanasoma maneno wa Allah awaelewe Mungu anasema nini. Na Qur'ani hiyo kitu tatu. Ima Mungu anakuamrisha kitu fulani takiwa ufanye, au anakuzuia kitu fulani Mungu anataka uache, au Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutoa historia watu umepita, watu wema wamtii Mungu mwisho wao ulikuwa mwema, na watu wamemaasi Mungu mwisho wao ulikuwa Mungu ameangamiza wote. Sasa iko aya hapa Mungu anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Wao hawa wakafiri hao wataondoka duniani, watakufa, na wewe Mtume Muhammad hakuna mtu anabaki duniani, na wewe utakufa, utaondoka. Kisha Mungu anasema thumma innakum yawm alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun, kisha wewe na wao utapanda unafanya muhasama mbele mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule hakuna majaji unaomba rushwa unakutetea, hakuna kesi unaweza kugeuza, hakuna majaji, kila kitu ipo, mashahidi mwenyewe wewe, mwili wako huyu mguu na mkono itatoa ushahidi, na ardhi imefanya maasi inatoa ushahidi. Sasa ndugu zanguni, aya hii Mtume maanake watu wote simama mbele ya mahakama ya Allah, mahakama ambayo udulifu, hakuna mtu anadhulumiwa kabisa. Na mahakama nani anasimamia? Allah. Na Mungu anasema ama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hana sifa ya kumdhulumu watu jalla jalaluhu. Anasema al-Imam Ibn Kathir ametoa riwaya au athar katika Abdullah ibn Zubair wa huwa marfu'. Kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Zubair wakati ameona aya hii ameshuka, akamwambia Mtume wa Allah, sisi hata kitu duniani tunaona kama kitu kawaida, kumtukana mtu sikizi ni kama kawaida, tena kumtukana yeye na mamake matusi uchafu watu wanaona kama kawaida tu. Hata ile sisi siku kiyama tusimama mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema naam, kila mtu wewe umemshtumu umemdhulumu, lazima haki yake siku kiyama apate. Sasa Abdullah bin Zubair kasema, wallahi inal amra la shadid, mambo ni hatari, mzito. Ni kweli mambo mzito, watu wanatukana watu heshima yao, wanamsema watu ovyo, watu wao unasema, inawezekana wengine hata hakusikii, lakini Allah Taala kwake ameandika, na iko siku wataulizwa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anaapa kwa jina la Allah Taala ambaye Allah amemiliki nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wallahi nyinyi wote unasimama mbele wa Allah, kila mmoja ana mashtaki ingine, kila mmoja ana muhasama mtu mwingine. Hata shatani, Mtume asema hata mbuzi mbili, mbuzi huu ilikuwa hana pembe, sio, na wengine anayo, huyu kampiga, huyu kamuumiza. Siku kiyama inaletwa, wakati huyu nyama hawana dhambi, huyu ambaye hana pembe wanatolewa, huyu ambaye hana Mungu anatamba, anaamba, anampiga huyu. Sasa ndugu zanguni, Ibn Abbas anasema radhiallahu anhu, yakhtasimu an-nas yawm al-qiyama, watu wanashtakiana kwa lugha wa watu wengine leo kwa haraka wanashikana shati mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata takhtasimu ar-ruhu ma'a al-jasad, baka roho yako na mwili wanashtakiana siku ya kiyama. Haya, umeona hii balaa.
Roho na mwili. Ba wewe leo unahangaika roho yako na mwili yako, siku kiyama wanashtakiana mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anasema, atasema roho, wewe ni sababu mimi sijafanya zinaa. Roho anasema wewe sababu, wewe mwili, wewe sababu, wewe sababu. Wanashikana shati, wanafanya muhasama, wanagombana mbele wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anasema huyu sababu, huyu sababu. Sasa Mungu Ibn Abbas anasema Mungu anatuma malaika. Anakuja malaika hii anasema, aya, mimi ni hakimu, Mungu amenituma. Mimi natoa mfano. Yuko mtu alikuwa mlemavu kwa mguu, kutembea hawezi, lakini anaona macho. Na wengine yuko mzima lakini macho haoni. Huyu sasa ambayo mlemavu hawezi kusimama, kamwambia huyu bana kipofu, bana mimi naona yuko matunda hapa lakini mimi siwezi kufika, tufanyeje? Asema wewe nipanda mimi sioni, mimi nikubebe wewe, alafu wewe chukua matunda tunakula wote. Sasa malaika akamwambia wawili hao umefanya hii kitu, mmoja kafanya au mshirikiana? Sasa wote mshirikiana, mmoja kaona na mmoja kabeba. Asema hii wote mwili na roho ilikuwa hivi hivi. Ndugu zangu Waislamu, tusimame sisi wote mbele ya Allah. Watu wanadhulumu watu, dunia inapita. Unaweza kuongea wewe lugha, unajua kuongea vizuri, unaongea mahakama, kucheza vibaya, lakini mahakama ya Allah Taala huwezi kukwepa kila kitu. Allah Taala atatoa wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu ni mashhur kasema siku moja akamwambia sahaba, unamjua nyinyi nani mtu amefilisika katika umati yangu? Mtu muflis nani? Mtu amefilisika nani? Sawa, sema sisi muflis kwetu tunajua mtu hana dirhamu wala dinar, mtu hana hela. Hii Kiarabu ni hii asal. Mtume asema sawa, lakini muflis, mtu amefilisika katika umati wangu siku kiyama, huyu amekuja amesali sana na amefunga sana na amefanya zaka, mkatoa zaka sana, lakini amekuja kumtukana huyu, kumsema huyu ni mzinifu, na amekula mali ya huyu, na amemwaga damu ya huyu, na kampiga huyu. Hawa watu wote watakuja kudai haki yao. Kama dunia hakuna mahakama ya adl, kiyama ipo mahakama ya adl, mahakama ya uadilifu ipo. Mtume anasema watu amemdhulumu, kuchukua mali yao, kuiba mali yao, kumwaga damu yao, kumvunja heshima yao, wote hao wanachukua katika akaunti yake. Sasa wewe leo mtu yote 100,000 umemtuma kwa M-Pesa kwa namba amekosea, bahati mbaya usingizi inakuruka, acha milioni moja, moja moja inawezekana utakupeleka kule ICU. 100,000 tu, bahati mbaya mtu unahangaika. Sasa utakubali nini wewe akaunti yako umefanya amali njema, dunia unahangaika, unasali, unaomba Mungu, unasoma Qur'ani, wote ni hasanat inaingia katika akaunti yako siku kiyama, ambayo utaka siku ile akusaidie hii hela, yani hasanati hii itakuokoa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Anakuja mtu mbele yako wewe, macho yako mbili anachukua hivi, huyo inaondoka, utasikiaje? Utaumia. Sasa wewe kama taka sala zako, hasanati yako, mambo kheri unafanya, asion usikose siku kiyama, usimshtumu watu, usimdhulumu watu. Na watu wanadhulumiana katika mirathi, amgobe Mungu. Watu wanatengeneza forgery fulani kumtukana fulani, kumfadhihisha fulani, kuna msifu mtu katika sifa mbaya, wote akaunti yako wewe sana si hivi, uko mtu kule anakusubiri atachukua yote. Sasa kama nataka mtu asichukue wema unafanya hapa hasanati, usifanye hivi, mpe watu amani. Mtume anasema kama hasanati yako, thawabu yako wewe wote umeisha, na watu wanadai, maana kwa tabia yako kumsema watu hii hanyamazi mpaka ulale tu, hata labda katika ndoto unamtukana watu, inawezekana wengine, yani watu wengine ulimu wao kama nyoka, yani lazima agonge kitu. Wengine hata kama amelala anamsema watu, anamtukana watu, hata ndoto jamaa ndio shazoea. Sasa wewe jua thawabu yote utakuwa siku. Mtume anasema itaisha hasanati na watu wanadai haki yao.
Mtume anasema wanachukua hao, umemtukana wewe, umemdhulumu, umechukua hela yao, umempiga, umevunja heshima yao, dhambi yao ni kwake wewe, tangia motoni. Hadithi rawahu al-Imam Muslim fi sahih, hadithi sahihi kabisa. Ya mwisho ndugu zanguni, Abu Hurairah anasema, Mtume sasa anasema mtu yote amemdhulumu ndugu yake duniani hapa, umemchafua heshima ya ndugu yako, umemtukana mtu, umemdhulumu katika hela. Mtume anasema duniani hapa hapa kabla mtu hajafa, muombe msamaha akusamehe, sio kudhalilika, muombe msamaha. Anasema leo mtu kama anakudai, Mtume anasema yuko shilingi dinar, hela ipo, lakini siku kiyama huwezi kulipa dinar na shilingi, hela hamna, magari hamna. Bora sasa hivi kabla hujafa, kama mtu umemdhulumu kwa heshima yake, mfuate bana, nisamehe. Na wewe kama mtu anakuambia bana, mimi nimekuvunja heshima yako, nisamehe, ficha hapa, usiwaambie watu, samehe. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume kule kiyama hakuna dirham wala dinar, shilingi hakuna. Wewe mtu umdhulumu hela, utachukua nini? Thawabu wewe ambayo umefanya kazi, sala zako, zaka, haji, saumu, umra, wote utachukua wao. Na hii hadithi sahihi kabisa. Ndugu zanguni, yuko watu wana tabia kumtukana watu. Sasa mimi unwani khutba ilikuwa muhasimu wanakushtaki siku kiyama ambayo wengine humjui. Kivipi? Yuko mtu leo kakuudhi mtu fulani, kabila yake kabila fulani, unamtukana kabila mzima, hakuudhi labda au kudhulumu, hao kabila fulani hawana khairi, hao hivi, sio watu wanafanya hivi siku hizi. Kabila wote wanamtukana wewe, wao hakusikii, lakini Mungu anasikia, anaandika. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, Mungu ataleta na watakushtaki. Wengine vile vile unakuja msikiti, khatibu na kutubu, huyu sikizi anaringa khatibu, mbona anakaa kama atakupaa yeye tayari. Ukuja kwa ibada unamsema mtu, mbona kavaa nyeusi? Sasa bwana kuhusu nini? Nyeusi. Watu fidhuli, Sheikh, fidhuli watu. Mtu kaendesha gari, kaingia mtu kwako maskini ana mwazo, kaingia kwa mguu, piga baraka, unamtukana yeye, labda hakusikii, lakini Mungu siku kiyama atasimama mbele yako. Tena mwingine anamtukana yeye na mamake na babake, matusi ambayo mwingine wala hatuwezi kusema hata. Wote wanaandika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kitu kinapotea. Mpaka binadamu anasema ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsa, mbona kitabu yangu hii ya dhambi, mbona hata kitu ndogo ndogo hajaacha, haachu kitu. Ndugu Waislamu, Mtume sallam anasema katika hadithi, wengine wanatukana Watanzania wabaya, Watanzania watabeli, wahuni, wanatukana nchi mzima, au wengine Afrika wote wao watasema mbele ya Mungu wote wanatukana. Jamani, tulinde ulimu huu. Mimi Mtume anakuambia usifanye hivi kwa maslaha yako, utakosa kila kitu. Hadithi ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yaqtasu al-khalqu ba'dhum min ba'd, siku kiyama watu watachukuana kisasi, kila mmoja anadai haki yake, hata aljamaa min alqarna, hata mbuzi ambaye kamgonga mbuzi mwingine. Mpaka Mtume anasema hata dharra, hata msimizi kampiga ingine duniani, kamzidi nguvu, kamdhulumu, Allah siku kiyama anamleta, ai, lipia haki yako. Unalipiana haki hapa, huyu anampiga huyu mbele ya Mungu, alafu Mungu anamwambia uweni mchanga. Binadamu bado anasubiri, yuko sisi tuko hapa tunasubiri sisi hukumu yetu. Imana kafiri wa yaqulu kafir ya laitani kuntu tura, laiti mimi naambia uwe mchanga, maana unaona moto hapa na nguruma. Laha taqayyudan wa zafira. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala wa iyyakum yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Jazakumullahu khaira.